Kuna kitu ambayo nimeona habari inapindishwa vibaya, nikaona hili naliona liko hivi, lakini mbona media na wachambuzi na watu wa michezo wanaripoti tofauti? Kiukweli nimeona hii siwezi kuivumilia. Though sifanyi michezo sana, lakini nimeamua nizungumzie kidogo kama update. Ni kwamba UEFA wamebadilisha system ya UEFA kuanzia 2027 ndio inaanza kutumika, sio mwaka huu, 2027. System wamebadilisha, wameileta UEFA inachezwa opening game moja. Sasa nimeona watu wa michezo kwenye radio huko kwenye nini wanasema eti Jumanne zitakuwa wanacheza mabingwa tu, eti timu ambazo zimekuwa mabingwa kwenye mataifa hao ndo wanacheza Jumanne peke yake. No, UEFA wamebadilisha system, na hiyo system iko hivi: siku ya Jumanne itakuwa inachezwa game moja ya ufunguzi. Tumeshazoea kuona UEFA Champions League, michuano ya klabu bingwa barani Ulaya ikichezwa kwenye ufunguzi wa UEFA siku ya Jumanne zinachezwa mechi hata 7, hata 6, hata 5, mechi kibao. Sasa yani, na sasa wamebadilisha system kwa zinacheza mechi nyingi hata 8. So sasa hivi itakuwa ni tofauti. Siku ya Jumatano na Alhamisi games zitakuwepo, lakini siku ya ufunguzi opening tena kutakuwa na ceremony kama vile kombe la dunia, kama vile waliofanya Chani alienda kuperform Rayvanny wakaperform game moja. Itakuwa inafanyika game moja tu ya ufunguzi, na hiyo game moja ya ufunguzi itakuwa inachezwa na timu ambayo ni bingwa wa msimu uliopita. Kwa mfano msimu uliopita bingwa ni PSG, si ndio? PSG maana yake kwenye ufunguzi wa UEFA mwaka huu angetakiwa yeye afungue na timu nyingine ambayo imepangiwa. So nimeona mbona sio sawa watu wanavyoripoti. Ndio maana mimi nikasema jamani, ngoja tuweke sawa. UEFA wamekuja na system mpya, ila hawajaja na system kwamba Jumanne zicheze timu mabingwa tu eti kwenye mataifa yao. Inachezwa game moja ya open na wafanya ceremony kila kitu, na hiyo timu ni bingwa wa msimu uliopita.